Tunaendelea. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Maimuna Salum Mtanda.
Lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia napenda kujibu swali la Mheshimiwa Maimuna Salum Mtanda, mbunge wa Newala Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua mahitaji ya miundombinu ya kufundishia na kujifunzia ikiwemo mabweni katika chuo cha VETA Kitangali, ambapo mwaka wa fedha 2018-2019 serikali ilitoa shilingi milioni 299 laki mbili sitini na saba na mbili kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, jengo la utawala na vyoo, na ukarabati wa karakana ya ushonaji na umeme pamoja na uwekaji wa samani na vifaa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na jitihada za kutafuta fedha kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya miundombinu ikiwemo mabweni, bwalo, nyumba za walimu na uzio katika chuo cha VETA Kitangali. Nakushukuru sana Naibu Spika.
Mheshimiwa Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Kwanza, kwa kuwa changamoto ya miundombinu katika chuo cha VETA cha Kitangali ni kubwa sana, na kwa kuwa wanafunzi wanaotoka sehemu hiyo wanatoka katika maeneo mbalimbali vijijini, je, serikali sasa lini itakamilisha mradi huo na kujenga mabweni kwa ajili ya wanafunzi wanaotoka sehemu mbalimbali ikiwepo wanaotoka kwenye jimbo la Mheshimiwa Maimuna Mtanda? Swali la pili, kwa kuwa changamoto ya vijana wanaomaliza sekondari na shule za msingi imekuwa ni kubwa, vijana wengi wanamaliza shule na wengi wanatarajia sasa kwenda kwenye vyuo hivi vya VETA kupata elimu. Je, serikali ina mkakati gani sasa wa kuhakikisha kwenye hivi vyuo vya VETA vyote nchi nzima wanaweka miundombinu na mabweni ili watoto mbalimbali wanaomaliza shule kutoka vijijini waweze kwenda kwenye vyuo vya VETA na kupata mafunzo na ujuzi wa aina mbalimbali? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza kwenye jibu langu la msingi kwamba katika mwaka wa fedha 2018-2019 serikali iliweza kupeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa baadhi ya miundombinu katika chuo hiki. Na naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika mwaka wa fedha ujao tutahakikisha kwamba maeneo haya ambayo ameyataja haswa haswa katika hiki chuo cha Kitangali, kupitia mapato ya ndani ya VETA tutakwenda kuongeza miundombinu katika eneo hili ikiwemo pamoja na mabweni. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye swali lake la pili, ni kweli tukiri kwamba tunajenga VETA katika wilaya zote Tanzania. Lakini focus yetu kwanza ilikuwa kwanza ni ujenzi wa miundombinu ya vyuo hivi. Na tumeweza sasa kukamilisha karibu katika wilaya 77 nchini. Kuna wilaya chache ambazo bado hatujazifikia. Tunaamini katika kipindi kijacho kwanza tutakwenda kukamilisha kwenye wilaya hizi ambazo hazina vyuo vya VETA, lakini vile vile kuhakikisha kwamba haya maeneo ambayo yana changamoto ya upungufu wa mabweni nayo vile vile tunaweza kuwafikia kwa ajili ya kukamilisha miundombinu hii ili wanafunzi wetu, vijana wetu waweze kupata mafunzo katika maeneo haya. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa.